Mheshimiwa Hemed ametoa pongezi hizo katika hafla ya ugawaji wa misahafu kwa ajili ya wanafunzi wa madrasa wa jimbo la Chaani mkoa wa Kaskazini Unguja. Amesema serikali inathamini michango inayotolewa na taasisi ya Hayrat ya Uturuki kutokana na misaada yao ambayo imekuwa ikilenga zaidi kusaidia huduma za kijamii. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amehakikishia taasisi hiyo kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuunga mkono taasisi hiyo pamoja na taasisi nyingine, akitolea mfano misaada mbalimbali inayotolewa na taasisi ya Hayrat ikiwemo kusaidia huduma ya usambazaji wa maji safi na salama pamoja na kukuza sekta ya elimu.
Hakikishia serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi itaendelea kuwapa ushirikiano jumuiya hii na jumuiya nyingine zote zenye mnasaba na malengo mazuri ya kuleta maendeleo kwenye nchi yetu.
Aidha, ameomba wazazi, walimu na walezi kutumia misahafu hiyo vizuri kwa kuwasomeshea watoto katika madrasa mbalimbali ili kufikia lengo lililokusudiwa la kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupata rehema zake.
Lakini pia kuwapatia ni jambo moja, kuzisimamia zikatumika vizuri pia ni jambo la pili na msingi zaidi.
Naye mratibu wa shughuli za Hayrat nchini Tanzania, Ustaz Yusuf Kara, amemshukuru makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kwa ushirikiano wake katika kufanikisha malengo ya taasisi yao, pamoja na kuahidi kuwa taasisi ya Hayrat itaendelea kushirikiana na Zanzibar ili kuinua elimu kwa vijana wa Zanzibar.
We are very happy, alhamdulillah, for collaborating with the people of Zanzibar for many, many years now. And inshallah we will continue to work in many regards of humanitarian aid as well as education, inshallah.
Kwa upande wake, mwakilishi wa jimbo la Chaani, Mheshimiwa Nadir Abdul Latif, amemweleza makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kuwa amefarijika sana kutokana na misaada mbalimbali inayotolewa na taasisi hiyo kutoka Uturuki ambayo siku zote imekuwa chachu kwa vijana wa Zanzibar. Mapema, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, amejumuika na waumini na wananchi wa jimbo la Chaani katika ibada ya swala ya Ijumaa iliyosaliwa katika Masjidi Rahman Chaani Kubwa. Akihutubu kabla ya kutekeleza ibada ya swala ya Ijumaa, khatibu wa msikiti huo, kadhi wa wilaya ya Kaskazini, Sheikh Ali Zubair Muhammad, amewaasa wananchi wa Zanzibar kuendelea kudumisha amani na utulivu ili kutoa fursa kwa serikali kuwaletea maendeleo wananchi wake. Sheikh Ali Zubair ameomba vijana kuachana na vitendo viovu ikiwemo udhalilishaji pamoja na vitendo vya ubakaji, vitendo ambavyo vinakatazwa kupitia dini ya Kiislamu.
Katika ubakaji, ulawiti na fisadi. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msijiingize kwenye matatizo, msijiingize kwenye mashaka, kwenye balaa.
Nikiripoti Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.
Amani inahitajika katika.